Anza wiki ya moto moto, wiki ambayo tunaelekea kwenye matukio makubwa ya klabu yetu ya Yanga, ikiwemo tukio la wiki ya mwananchi ambalo kilele chake kitakuwa tarehe 6, lakini ndani ya wiki hiyo kulikuwa na matukio mengi ikiwemo matukio ya uzinduzi wa jezi, shughuli zingine nyingi ambazo kama klabu tunapenda kuzifanya mbele ya jamii yetu.
Na bila shaka hapo umebainisha kwamba hii ni wiki ya motomoto, wiki ya matukio kwelikweli. Vipi wiki ya mwananchi, mikakati yake ikoje ili kuelekea kilele cha siku yenyewe?
Mikakati inaenda vizuri. Tukio la leo tunalokwenda kulifanya ni sehemu ya yale ambayo yalikuwa yamepangwa kuanzisha wiki ya mwananchi. Unajua wiki ya mwananchi ni tarehe 6. Kwa hiyo ukichukua zile siku 6 lazima uwe na siku zingine nyingine moja huku ambayo inakwenda tarehe leo, maanake tarehe 28 uzinduzi wa jezi, tarehe 29 tukio lenyewe la kuanza kuzindua wiki ya mwananchi, tarehe 30, tarehe 1, 2 mpaka 3. Matukio mengine yatakuwa yanapangiliwa hapo, nani anaingia mgeni rasmi, nani tunafanya nini, kutatokea nini, nani ataperform na vitu kama hivyo mpaka siku yenyewe ya kilele. Kwa hiyo wiki inakwenda vizuri na inapangiliwa vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wanayanga wakae tayari juu ya tukio hilo. Mwezi wa nane tuna matukio na mawili makubwa na tuna matukio matatu makubwa. Sisi kama wananchi tuna tukio la wiki ya mwananchi la klabu yetu ya Yanga, alafu tuna tukio la ufunguzi la mchezo wa ngao ya jamii ambayo linatuhusisha wanamichezo wote, lakini pia tuna tukio la kitaifa la sensa ya watu na makazi tarehe 23 mwezi huo huo wa nane. Kwa hiyo ni mwezi ambao umesheheni matukio makubwa.
Na squad yote tayari imeshakamilika, Hassani Bumbuli, kwa maana ya wachezaji wote kwa ajili ya mwalimu kisuka zaidi ya kikosi chake.
Wachezaji wote ambao wanapaswa kuwa kambini mpaka jana na leo asubuhi wapo kambini. Kwa maana wale ambao hawakuwa na ruhusa, wale ambao walikuwa hawajaingia kambini tulitaraji kwamba wangeweza kuingia leo usiku, akiwemo Bernard Morrison pamoja na Yannick Bangala. Kwa hiyo kama wameingia leo usiku, maana yake ni kwamba unaacha siku moja ya kufanya vitu vyao, kurekebisha mambo yao kama wanayo. Kama hawana mambo ya kurekebisha mjini, basi tunataraji kwamba leo watakuwa na mapumziko na kesho leo wataripoti kambini na kesho wataanza kuungana na wenzao katika maandalizi ya kikosi. Hiyo wachezaji hao wawili ndo ambao walikuwa bado hawajawasili, na ratiba ambayo nilikuwa nayo ni kwamba walikuwa wanawasili usiku huu wa kuamkia leo asubuhi.
Bila shaka.